Kikosi cha wachezaji 22 kinachounda timu ya soka ya taifa, Taifa Stars, kinatarajia kuondoka nchini Jumapili wiki hii kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya mechi yake dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Mwandishi wetu Sangu Joseph ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Baraka Kizuguto amesema kikosi hicho kitaweka kambi ya wiki moja nchini Uturuki katika jiji la Istanbul pamoja na kucheza michezo miwili ya kirafiki ikiwemo dhidi ya Libya. Aidha, Kizuguto amesema kuwa timu hiyo itakosa baadhi ya nyota wake watano wa kimataifa akiwemo mchezaji Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu Mrisho Ngassa, Hassan Seif pamoja na mshambuliaji Haji Yusuf.
Watakaosafiri siku ya Jumapili ni mlinda mlango Ali Mustafa Barthez kutoka klabu ya Yanga, Aishi Manula klabu ya Azam, Saidi Mohamed kutoka klabu ya Mtibwa. Walinzi ni Shomari Kapombe kutoka Azam FC, Abdi Banda kutoka Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Simba, Hassan Isiaka kutoka klabu ya Simba. Patakuwa na Juma Abduli kutoka Yanga, Haji Mgwali kutoka Yanga, Kelvin Yondani kutoka Yanga na Nadir Haroub kutoka Yanga. Viungo kuna Frank Domayo Azam, Mudathir Yahaya Azam, kuna Himid Mao kutoka klabu ya Azam, kuna Salum Telela kutoka Yanga, kuna Deus Kaseke kutoka Yanga na Simon Msuva kutoka Yanga. Na kwa upande wa washambuliaji kuna John Bocco kutoka klabu ya Azam, Rashid Mandawa kutoka.
Kikosi hicho cha kocha mzawa Charles Boniface Mkwasa kina kibarua kizito dhidi ya kikosi cha Nigeria chini ya kocha wake mpya Sunday Oliseh, ambapo Septemba 5 mwaka huu kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.